Tuna shida lakini iko sawa.
Tulikuwa na shida ndo tumetengeneza.
Si ndio hiyo sasa? Pia gari yangu ndio ile pale, ningekuja
Tumetengeneza. Aha.
Haina shida.
niwa kama ni kunini. Sina ubaya.
Ah ah,
Unaelewa?
Sisi hata hatuna ubaya na wewe.
tuko sawa.
Ehe.
Si tuko sawa.
Unasikia? Sisi hatuna ubaya. Wacha sisi tufanye biashara yetu, wewe fanya biashara yako.
Sisi tuko sawa.
Ah.
Unaangalia strangers people, si huku. Eh? Sisi umepata tuko na ubaya.
Hakuna ubaya.
Basi.
Bro. Simama hapa.
Nasimama hapo kufanya nini?
Simama, si gari ni yenu.
Gari ni yetu.
Kuja basi simama.
Na nafaa kusimama palipopote najisikia. Eh?
Haya, tulia nikuonyeshe. Tulia hapo.
Hii ni nini unaniwekea? Eh?
Hiyo ni mambo ya serikali.
Hii nini unaniwekea? Eh?
Hiyo ni mambo ya serikali.
Mambo ya serikali siku hizi mmeanza kuingilia mpaka familia za watu.
Mambo ya
Eh?
Familia
serikali.
Familia mnaingilia mpaka mafamilia za watu.
affairs.
Sasa nataka
Eh?
Ni nini?
tuongee vizuri.
Ni nini?
Mnaingilia mpaka familia.
Ah ah.
Hmm?
Hmm? Unatuitia backup?
Familia ni ya nini mnaingilia? Eh?
Tuongee vizuri.
Tunaongea.
Eh?
Mtoto ni wenu, si ndio?
Ehe.
Mimi sijakataa.
Mtoto ni wetu.
Eh.
Hmm?
Si ndio? Kwa nini mweke mtoto wenu kwa boot?
Mtoto ni wetu.
Afande na afande.
Kaa tu hapo. Ah, no, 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 you just sit there.
Eh? Si umesema na ukaigonga?
Hmm?
Yes, weka mkono hapo.
Ah.
Weka mkono hapo.
Hey, mama si uko tempting na vitu zingine.
Yes.
Sasa umeguzia huyu.
Eh?
Unataka kumtempt yeye?
Sasa wewe sasa huyo amekujia
Eh.
Hivyo ndo alikuwa ananifanyia.
nini? Sasa huyo amekujia
Eh.
Huyu alikuwa ananifanyia hivyo.
nini? Huyo ako karibu kuingia box. Ni nini wewe?
Eh?
Umesikia? Anakuingiza box, box ya nini?
Hey, fanya hivi, kesi yenye iko is not me ndo tunapeleka.
Eh? Eh? So
Kesi mimi am suspended. Kwa hivyo kitu yenye iko kesi yako iko against.
Na tumekaa na wewe almost 4 hours.
Ah, ana shida wewe.
Habari yako afande?
Poa sana.
Yes.
Mtoto hawezi rudishiwa, hiyo ndo unajua.
Ha? Na mimi ndio nasema.
Unaambiwa utoe birth certificate hujatoa.
Wachana na mambo ya birth certificate.
Hata kama DNA unaweza enda uitishe DNA.
Hatukuwa tufike huko.
Nasema mtoto ni wako eh.
Afande, let me talk with you. Yeye amekataa ofa yangu.
Ah.
Mimi nilikuwa nampatia 5 million. 5 million. Kubali. 5 million. And the deal is done. Unipe mtoto 5 million. Na nitakuongezea 6 million. Wacha kucheka.
Eh.
Hebu ataangalia hata kiatu surely. Ah, acha kuweka chini, weka tu venye ulikuwa weka tu venye ulikuwa weka tu venye ulikuwa Ah, za kupewa na serikali.
Hii kiatu yangu unaiona nini? These are safari boots. Original from nani? From Bata man.
Za kupewa na serikali surely.
Ha?
Eh? Za kupewa na serikali 6 million.
Ushaiona serikali inapatiana safari boots?
Na.
Anyway, mimi kitu yenye iko, wewe kwanza kitu yenye iko, unafaa nini yako ilikuwa very simple. Ulikuwa utoe birth certificate.
Achana mambo ya birth certificate sasa.
Eh?
It's me and you now. Yes, na ukubali, acha ujinga. It's me and you now.
Eh, sasa.
Ah, kwani nishike venye unanishika.
Na mimi kukushika na kushika tu.
Good.
Eh?
Natakanga sasa mtu ako na deal kama we sasa.
Eh.
Eh?
Eh.
Kubali.
Afanye hivi.
No, kubali ofa yangu 6 million.
Mimi unajua your case is not against me.
Kubali si.
The state uko na case against the state, it's not me.
Ah. No, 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 no. Kubali tu.
Nikubali tu.
Yes, kubali tu. Mbona unacheka? Unacheka tu kama mtu mwenye anataka
Ah? Mwenye anataka nini 6 million?
pesa. Yes.
Fanya hivi, hiyo nani kesi yako ni against the state. It's not me.
Achana na kesi. Wachana na kesi.
Mi hata sasa niko suspended.
Ke, hata niki, hata mkini, hata hata mkinishika, hata mniweke ndani,
Siko na kesi, siko kesi ilikuwa transferred to another person. Wewe mimi najaribu kukusaidia.
kuliko hiyo pesa ikuliwe na, no, kuliko hiyo pesa ikuliwe na koti, kula hii pesa.
Unaona nini? Hmm? Hmm.
6 million.
Hiki
Na withdraw hii kesi, mu delete video.
No, unajua kesi yako is against child trafficking.
Okay? Yeah. Mbona una shout?
Kesi yako is against
Stop shouting. No, 6 million, my friend.
kesi yako ni child trafficking.
6 million. Just tell your colleague. No, just tell your colleague you have withdraw.
Trafficking ni life. Is life sentence.
Hata mkinipeleka huko, pesa, money talks.
Sasa
Pesa zitaongea.
juu umetoka na bili unafikiria sasa ingine utatoka na bei ama nini?
And we will do business. We will do business with you, okay? Sitaki watu wasikie. Hata huyu best yako.
Mnafanyanga biashara na nani sasa kama mimi si mimi kuna nani hao kwa serikali mlikuwa ni lazima
Ah, just leave. That's none of your business. No, that's none of your business. Hata wewe unataka kunikasirisha kama huyo colleague wako wewe na wewe. Ah, kubali.
siwezi kubali.
Kubali.
Siwezi kubali. Hiyo kitu yenye iko.
Kubali pesa. Hmm?
Eh? Maybe vitu nikubali ni ku nani lakini vitu vingine si eh?
Hmm? Unini, yes. Good.
Eh, kwanza venye ni soft.
Yes. Alafu.
Eh.
Good.
Eh?
Good.
Lakini kitu hmm?
Ah, ah, kubali. No, just kubali. Kubali tu ofa yangu. Huyo mwingine amekataa. No, no, no.
Ah, usikuje usikuje kaa tu hapo.
Ah, ah, afande. No, no, no. Hapana, hapana.
Ah, kaa tu hapo.
Wacha nikae. Afande, no, afande.
Ah, no, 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 you just sit there.
Si umesema na ukaigonga?
Hmm?
Yes, weka mkono hapo.
Ah.
Weka mkono hapo.
Hey, mama si uko tempting na vitu zingine.
Yes.
Sasa umeguzia huyu.
Eh?
Unataka kumtempt yeye?
Sasa huyo amekujia nini?
Hivyo ndo alikuwa ananifanyia.
Sasa huyo amekujia nini?
Huyu alikuwa ananifanyia hivyo.
Huyo ako karibu kuingia box. Ni nini wewe?
Eh?
Umesikia? Anakuingiza box, box ya nini?
Hey, fanya hivi, kesi yenye iko is not me ndo tunapeleka.
Eh? Eh? So
Kesi mimi am suspended. Hivyo kitu yenye iko, kesi yako iko you against it's the state yenye inakufunini.
Haina shida basi.
Child trafficking offense, your offense against
Where is the evidence? Where is the evidence?
because you is a kid. It's all kwani
it's all documented with the kid. Mtoi alipelekwa children's home.
Yaani nyinyi nawapata ni 6 million mgawane 3 million 3 million.
Yenye hatuwezi sema ni gani. Yuko under protective custody.
Mgawane.
do you even have the money? Because you just
Hai.
Ama ni kuongea tu.
No, do you want to see my account?
Huu ni kuongea.
No, do you want to see my account?
Eh, leta leta.
Have a look.
So tukikwambia uende utoe kwa huko ukuje na cash utakuja?
Nataka niwatumie.
Huh?
Nataka niwatumie.
No, sasa nani alikwambianga hata pesa tunakubalingi yenye iko traceable?
Uko tempting.
Eh? Hatutukubali pesa yenye iko traceable.
We naona ni kama tunapelekana. Wachana na huyu mjinga.
Eh?
Amekataa pesa.
Ati pesa itumwe yenye iko traceable iingie.
Sema unataka. We kwanza hata venye nakuangalia naona unataka. Yes, everything.
Anataka nini?
Everything.
Huh?
Anataka nini? So unatumianga ujuzi katikati ya miguu kuconvince wanaume.
Just keep just keep quiet.
Eh?
Keep quiet.
Fanya hivi. Ah, enda utoe.
Sasa juu mmenisumbua, mmenisumbua.
Enda utoe hiyo pesa ukuje nayo.
Kaeni na mtoto, wacha nikae na pesa zangu. Kwaherini. Nimeenda.
Eh, mama, kuja kaa chini tuongee wewe. Sawa, acha haraka mingi.
Oh, finally umekubali tuongee.
Ah, sasa.
Finally umekubali tuongee.
Ha? Si ati kubali kuongea. Oh, kwanza mimi
Fanya mimi hata sioni haja yangu hapo. Hapo ungeenda.
acha mimi nijaribu kusaidia.
Enda huwezi saidika.
Unajua hii kitu ukitaka kueleka,
Na uache kuongea vibaya.
Huwezi saidika.
Maana ofisa huyu usimbembeleze. Huyu mtu hata unafaa, huyu mtu tungepeleka tu ndani mguu.
Huwezi saidika.
Nini?
Huwezi
si
Tungepeleka tu.
saidika. Wacha kuni this is very expensive.
mulikuwa mnasema mko na birth certificate, uko nayo?
Tuachane na hiyo mambo wewe.
Hauna birth certificate.
Tuachane na hiyo mambo.
Na mtoto ulikuwa umetoa wapi bana?
Mtoto ni wangu.
Wako na una birth.
I'm a businesswoman, man.
Hata ile notification of birth hauna.
I'm a businesswoman, my friend.
Ha?
Eh? I'm a businesswoman.
Hii biashara gani unafanya tena hiyo?
Sitaki kujua, nataka nikuingishe kwa hiyo biashara.
Si viazi tena.
Kubali, kubali ofa, kubali ofa.
Si biashara ya viazi.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ah.
Imenipea pesa, ndio hiyo ya viazi na makaa.
Sasa si kama unafanya biashara mzuri, mbona uniingishe maybe niko na comfortable na biashara yangu yenye nafanya.
Sasa kubali hiyo pesa.
Hmm?
Kubali hiyo pesa.
Je, ni biashara ya viazi inatoa 6 milioni 6.
Kubali, kubali, kubali hiyo pesa.
Ha?
Kubali tu hiyo pesa.
Uko na mimi hapa hapa tukubalingi cash tu maybe ulete, hatukubaliki account, maybe ulete cash.
Okay, mnatakaje? Cash. Na nikikuwekea kwa simu.
Mm. Ai, hiyo itakuwa traceable. And then unakuja na cash unaangalia.
Hapana. Tuna delete, tuna delete.
Wapi?
Delete.
KRA una delete na inafuatanga statement zote.
So umeamua hiyo pesa.
Eh, ndio utoe huko withdraw, ukiweza withdraw ulete cash, mimi niko sawa.
Kubali, nipe mtoto, alafu niambie the country you want to go.
Wewe unaona nini?
Nikupeleke.
Mm.
Okay, kwanza tuachane na mambo na wewe nipe mtoto.
Na mulikuwa mnapeleka wapi mtoto?
Achana na mtoto, achana na maswali mingi.
Mulikuwa mnapeleka wapi mtoto?
Tulikuwa tunaenda clinic.
Sasa kwenda clinic.
Tulikuwa tunaenda clinic na mtoto.
Na unajua mi najaribu kusaidia. Kama una claim mtoto ni wako, very easy, unaweza enda kutoa proof of DNA, of DNA.
Ndio mudelete hii mambo na mavideo hii mambo.
Kwanza wewe ni mama, wewe ni mama, mtoto kama ni wako alikuzalia, proof of DNA, no birth notification.
Yes.
Hata kama una birth certificate, unaweza toa birth notification ya hospitali alizaliwa.
Mnataka DNA.
Ulizaliwa hospitali gani?
Hizo ni Kiambu.
Ulizalia Kiambu, ndio ulikuwa unapeleka bado mtoto?
Kiambu. Yes.
Unaweza walikupatia notification?
Hizo unazitaka kesho? Unazitaka kesho?
Yeah, ukitoa hiyo notification uko sawa.
Nitazileta.
Utoe notification alafu the notification can be used by the courts to order for a DNA test.
Hizo nitazileta kesho.
Iprove mtoto ni wako, wache kutoa milioni 6.
Tulia. Tulia. Mtoto ni wangu.
DNA test ni 20,000 siku hizi.
6 million. Mnakataa 6 million.
Mtoto si wako. Kama sasa kama mtoto angekuwa wako, ungeweza enda kutoa 6 million na unaweza enda DNA test ya 20,000.
Mtoto ni wangu. Wacha, mimi nataka tu niwasaidie hata hii kazi ya afisa muache.
Mm. Mm.
Hamlipangwi poa. You are not paid well.
So tusaidiaje tuingie biashara gani hiyo?
I can change your life.
Ah.
Hii ya kuuza tu viazi na makaa.
Sasa hii viazi unauza wapi?
A very good business.
Tupeleke kwa.
44.
Ah, hii si ile viazi ya 44. Si utuambie mtoto penye unapeleka.
Achana na mambo na mtoto.
Ah.
Just kubali my offer.
Na penye unatoa mtoto.
Achana na mambo na kutoa mtoto.
Ah.
Yes. She's my kid. Mnasema sijui huyu kijana wa saa ngapi hii?
Ah.
Ni she.
No, Huyu mtoto mwenye ulikuwa umebeba ni mwanaume.
Caroline Wanjiru.
Hata hajulikani nani.
Ai, sasa nyinyi, not unless muende, not unless muende mmechange mtoto.
Hata venye walikuwa wanaenda kuadmitiwa kwa nani? Kwa children's home, imebidi wakatengeneza jina.
Anaenda children's home kufanya nini?
No, the kid is not yours.
Usinipandishe pressure wewe.
Na hatuwezi kana mtoto, hawezi kana polisi hawezi kana mtoto police station.
Unapeleka wa nini? Ah, hapana.
So inabidi apelekwe kwa the children's home haziwezi kuambia ni nani.
Just give me my kid. Unajua naweza wapeleka kotini.
That is good. Hiyo sasa ndio mzuri.
Mnaniharass, you are harassing me.
Peleka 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 peleka, pia wewe unaweza jaribu ku strike court.
Ai, kesho nawaletea mabirth certificate.
Sasa inakuambia if the kid is yours, unaweza enda useme DNA test. Go and take a birth notification, birth certificate, peleka kwa koti, useme you force DNA test na ikikuja you will be free.
Tutafanya everything tutafanya kila afisa afisa kila, unaongea sana na unaonekana tu bado uko na njaa. Ama kwanza tuende nikununulie lunch, alafu sasa tuendelee. Unatakaje?
Unajua nakulanga lunch ya ngapi?
Hata mimi, hata kama ni ya 2000 I can afford.
Si uko leta hiyo pesa kwanza tuangalie kama uko nayo.
I can afford. Si nimekuonyesha tu kwa simu.
We don't deal with M-Pesa bana.
Ah, ah, mi si mambo na kwa na, and I don't I don't carry cash.
Tulileta kitambo. Kama umetumwa na EACC kwangu.
Yes, big women, big ladies. Hatubebangi pesa na mkono ama vibeti, no.
Sasa mi kitu sielewi, ulikuwa unapeleka mtoto wapi?
Achana mambo na watoto.
Wacha wacha tu niambie maneno ya clinic.
Okay, na usiniulize tena kuhusu huyo mtoto wangu.
Ya clinic ni ile ulituambia. Tuambie saa hii tu.
Niletee mtoto.
Na mko watu wangapi kwa hii biashara? Because unajua huwezi fanya peke yako.
Biashara gani? Wewe unaonekana unajua sana. Wewe hata ndio unaonekana unajua sana kuniliko. Ni biashara gani hiyo unasema?
Hiyo ya watoto hiyo because
Kuna mtoto wako ameibiwa? No, unasema mambo no, kuna mtoto wako kuna mtoto wako afisa, kuna mtoto wako no, Kuna mtoto wako ameibiwa.
umeshtakiwa na child trafficking. Child trafficking offense. A crime against the state.
Wewe watoto wako ukipiga simu nyumbani watoto wako wako sawa wote?
Si lazima wangu waibiwe.
No, watoto wako kuna neighbor, kuna neighbor umesikia mtoto wake ameibiwa?
Hiyo maneno ya watoto wangu mimi sija complain. Mimi nimesikia watoto wa watu wameibiwa sana.
Wachana na hawa watu, this is my kid. Okay? Huyu ni mtoto wangu. Sawa? Na tulikuwa tunampeleka clinic with my hubby. Sawa?
Ile Kenya hutaki kusema ni gani? Kwani kuna hospitali Kiambu haijulikani?
Si tulikuwa naenda Kiambu.
Hiyo hospitali hata ina jina. Penye ulizalia, hiyo hospitali ulizalia ni gani?
Hiyo maswali yako, sasa hiyo maswali yako. Okay, uamuzi wako ni gani?
Ulizalia hospitali gani?
Hiyo maswali yako imezidi.
Unajua we can just we have your ID number huko. Siku yenye ulizalia tunaenda tunaangalia kwa hospitali.
Sinaambia hizo vitu nawaletea kesho.
Tarehe tuambie.
Sinaambia hizo vitu zote nawaletea kesho. Notification, birth certificate.
You don't even have to do that. Unasema tu hospitali na tarehe, we can confirm hao wako na records zao. Kama una birth certificate, birth notification lazima wako na hiyo record kabla birth certificate.
Unataka kurefusha maneno. Don't be like that. Wait a moment.
Nani anapiga? Nani anapiga?
Wachana na calls zangu. Leave alone my calls. Labda huu ni yes, huu ni bwanangu anapiga simu.
Ule wa Madrid.
Nichukue eh.
Uko sure ni bwanako?
Hai.
Ha? Ule wa Madrid ni bwanako kweli?
Si ndio?
Anaitwa nani? Babe.
Steven Njoroge.
Last time ulituambia jina, eh?
Yes, Steven Njoroge. I told you his name is Steven Njoroge. Sasa afisa, umeamuaje sasa? Umeamuaje?
Mimi nimekuambia venye naweza kusaidia.
Ah, take money.
It's not about money.
Chukua pesa. Chukua pesa.
Nimekuambia venye naweza kusaidia. You can
This six, this 6 million can't. Unaona hata mkinipeleka kotini, hii pesa bado nitaenda kutoa kule kotini na niachiliwe.
Tutajua ule jaji amekuachilia tuende tu press appeal. It's very easy. Unaona?
Ah, you are complicating things.
Na ndio ule ataitwa kwa JSC haraka. Kwani unafikiria tu watu wanatokanga hivyo?
Nimekwambia Kenya kila kitu ni pesa. Money talks.
Yeah, sasa ni watoto wangapi ushaifanya ushaichukua hivi money talks?
Okay? Money talks. Money talks.
Ushaichukua watoto wangapi?
Hmm?
And where do you take them to? Ndio hii money ikatoka.
Money talks. Money talks.
Where do you take your kids, the kids to?
Money talks. Which kids?
Hmm?
Which kids?
Si tulikupata na mtoto mwenye unamuita Caroline, mara ukamuita Catherine, hata uko unajua jina yake, sijui Wairimu, sijui Wanjiru.
Ah, sio ni wangu. Mtoto
Alafu mtoto anapatikana ni mwanaume, wewe una insist ni mwanamke.
mtoto not unless mmenichenjia mtoto. Mi mtoto mwenye nilikuwa na change diapers ni msichana. Kama nyinyi, in fact nyinyi hata ndio mnafanya hiyo biashara ya child trafficking nyinyi. Yes. Na nyinyi hata naweza wapeleka kotini sasa.
Sasa si tupeleke.
Umenizuilia mtoto wangu hao, hata sijui kwenye yako mtoto mwenyewe hajanyonya.
You've not provided any birth certificate or hata birth notification.
Achana na mambo na birth certificate. Yaani kwa hii Kenya hii free country yetu, hii Kenya yetu huwezi tembea free na watoto wako.
Hata ukizaa kwa nyumba bado unafaa uende unotify, notification inatokelezea.
You are complicating things, my friend.
Unaona?
Ah, you are complicating things.
Ni kitu inatoka kwa registrar.
Nyinyi ni kama hamtaki pesa, sasa mnatakaje uamuzi? Sasa mmeamua aje? Mnanipea mtoto ama hamnipei?
Si mimi sina mtoto.
Ni sawa basi.
Na hapa hatuna mtoto. Hata you've come to look for the wrong place.
Na sasa mbona
Si tulikuwa kunani?
si ni wewe ulibeba mtoto na your colleague?
Watoto, children's right, watoto you should uende ufuatilie walipelekwa children's home.
Ni wewe ulichukua mtoto with your colleague.
Unaona?
Ulichukua mtoto with your colleague.
Tulipeleka wewe na huyo gaidi mwenzako tukawapeleka police station.
Na tukatoka.
Mtoto hawezi baki police station, simlilala. Mtoto because it's a suspect child trafficking offense.
Nyinyi in fact nyinyi
Mtoto alipelekwa kwa secluded children's home. Unaona?
I have no more word to say. Sina kitu ingine ya kufanya sasa.
So unasema nini? Mimi maybe unipatie tu hizi. Hebu nipatie hizi lakini pande ya watoto siwezi wasaidia.
Ha, hata hizi achana nazo. Kama umekataa mambo na pesa, enyewe wewe ni gaidi. Unaniita gaidi lakini wewe ndio gaidi. Unakataa pesa lakini ati hizi. Eh? This thing is very expensive, oh, my friend. Sasa vile naona umejileta, njaa imekusukuma, umekuja, njaa imekusukuma.
Na wasikiza tu mimi. Afande, kumeendaje?
Ana insist mtoto anasema na sijui anataka tu atulipe 6 million tu tumpatie mtoto ama
Yes. 3 million, 3 million.
Kwa sure 6 million uko nayo?
it's very easy.
Eh.
Are you sure?
Si nimemuonyesha?
Uko nazo kwa account?
Nimemuonyesha kwa account.
Moja angalia.
Ameangalia.
Yeah, anaonyesha hapo vitu zingine account.
Ameangalia na akasema, in fact yeye mwenyewe amesema niende ni withdraw, nisimpatilishie mbele ya kamera. Kwa hivyo already ashakubali.
Ah.
Yes.
Sawa basi, tafadhali basi ondoka.
Sawa. Kwa hivyo mtoto wangu nitapata.
Ndio lete hiyo 6 million.
Sawa.
Nipe mic yangu. Good night.
Si. Nimeenda choo nikafunga.
Afande.
Acha akuje na 6 million zake. Tujue venye tutafanya. Trying to bribe a police officer is another case.
Niongee hapo.